Kuja kunisalimia au kuja kunishauri vitu visivyoeleweka?
Ah, mtani wangu mimi nimekuja na vyote. Kwanza nimekuja kukusalimia kwa sababu kumekuwa siku kama mbili hatujaonana. Pia. Mtani wangu nilikuwa nakuomba upunguze hasira dadangu. Kwa haya unayoyafanya kwa mumeo, usizani unamkomoa. Na tambua haya hayamwasili tu mumeo, hata wewe pia yanakuasili, kwa sababu unavyoendelea kumweka ndani, unafikiri maisha yenu yatakuwaje? Itakuwa sio jambo la busara kuendelea kumfungia humu ndani. Kuasili. Nilikuwa naomba tu uyapuuzie haya mambo na kuomba umfungulie.
Hebu ngoja. Dada, dada, hebu njoo kwanza. Hebu msikize huyu, maanake naona ana njaa. Wewe mtani, mimi naenda zangu kupumzika, utamsikiza dada.
Lakini mtani, haya ninayokuambia yana umuhimu dadangu.
Hebu tulia hapo, ule chakula.
Tatizo dadangu hasira sana.
Una swaga mtani, una swaga.
Dadangu, mimi nashukuru. Nilikuwa nakwambia tu asante, ila kwa wakati mwingine nitakapokuwa na njaa nitakwambia uniandalie.
Sawa.
Ah, asante,
Haya, karibu.
asante.
We mnafiki, umefuata nini kwangu? Yaani wewe kaka nakuchukia wewe, yaani sikupendi tena, ukome kabisa kuja hapa kwangu. Yaani nakuchukia, nakuchukia mbwa wewe. Kazi kukuadia wenzio tu, wewe mwenyewe ndoa yako imekushinda, kazi kufuata mambo ya watu. Hapa kimekuleta nini? Mwangalie sura lake lile kama kapigwa bomu la Kongo. Yaani sikupendi, kazi kukuadia wenzio tu, ndoa yako mwenyewe inakushinda, unafuata fuata ya watu. Mwangalie sura yake kama pilitoni. Yaani nakuchukia tena, ukome, nakwambia tena, usije nyumbani kwangu, unikome. Yaani sitaki, yaani wewe toka kabisa hapa tena, toka kabisa nisikuone hapa, na kama umetumwa leo hatoki nyama. Toka, toka, toka hapa tena, toka kabisa, sitaki kukuona ndani kwangu. Yaani usikanyage kabisa eneo hili. Hebu nenda huko nyama. Nani kamruhusu mfedhuli kuingia humu ndani? Sina kuuliza.
Mi nilikuwa huko ndani nikasikia mlango unagonga, nenda kufungua nakutana naye, ananiambia anamhitaji mzee kuongea naye. Nikamwambia upo wewe ndo naona pokee.
Sitaki kumuona humu ndani. Sitaki kumuona humu ndani ukimfungulia mlango. Na si humu ndani tu, hata huko nje kwenye geti akipita. Nikikuona naye wewe na yeye wote huko. Utaenda naye kwa kama unampenda sana. Sawa sawa?
Sawa mama.